Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki cha kuhusu aljanna wan-nar, kinachozungumzia kuhusu pepo na moto, na bado tuko katika kuzungumzia pepo ambayo ameiandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wema. Na kama vilivyopita vipindi vya nyuma kuizungumzia pepo na yalokuwemo ndani ya pepo, na bado inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uwezo tutaendelea kuizungumzia pepo, kwa maana pepo ni kitu ambacho kimeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya waja wake wema, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni watakaoingia katika pepo hiyo, sisi na wazazi wetu na ndugu zetu na vipenzi vyetu, na tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine pamoja na masahaba zake katika miongoni mwa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na miongoni mwa masahaba zake ambao ni vipenzi vyake mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nakaribisha tena ndugu yangu katika kipindi hiki cha kuizungumzia pepo. Pepo maneno yake hayaishi, pepo bado inaendelea kuelezwa na haishi utamu wake, na kila siku utamu unazidi kama vile alivyoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ameiweka ni kitu ambacho ni kitu cha kushangaza sana. Pepo ni jambo ambalo litamshangaza mwanadamu, na starehe zake ni kubwa, na mambo yalokuwemo na ndani yake sio madogo, kiasi ambacho mtu atakuwa anafanya mambo yanastarehe katika pepo ile, hali ya kuwa akifananisha na duniani anaona alikuwa hana kitu anachokifanya. Kwa hiyo pepo imeandaliwa kwa ajili ya waumini, na inshallah Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watakao kuingia katika pepo. Ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi kilichopita tumezungumzia kuhusu majina ya pepo, na majina yake yale yametokana na Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo jina la mwisho tumelizungumzia kwamba ni rahmatullah. Pepo ni rehma ya Mwenyezi Mungu, wala sio kwamba pepo imewekwa kwamba italingana na malipo ya mwanadamu ambayo mambo aliyoyafanya, ila tu ile ni rahma miongoni mwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoiambia pepo, innaki rahmati arhamu biki man asha, wewe ni rehma zangu. Ameitengeneza pepo kwa rehma zake, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu waja wake wale wema kuwaingiza katika pepo. Kwa hiyo na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni watakaoingia peponi kwa rehma na huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu pepo iko wapi, na je, pepo hiyo ni yenye kuendelea au ni yenye kubaki. Na tutazungumzia kuhusu pepo na kuhusu pepo kwamba imeshaumbwa. Tutazungumzia leo kuhusu pepo iko wapi, na tutazungumzia kwamba pepo imeshaumbwa, sio kwamba ni kitu kitakuja kuumbwa baadaye. Pepo imeshaumbwa. Sasa swali linakuja, je, pepo hii inayozungumziwa iko wapi? Pepo, ndugu yangu Muislamu, imetajwa kwamba pepo iko mbinguni, iko juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoitaja pepo kwamba iko juu, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoielezea, na ndio wanachuoni wamekubaliana hivyo kwamba pepo iko mbinguni. Miongoni mwa wanachuoni hao Ni Ibn al-Qayyim al-Jauzi ambaye amethibitisha kwamba pepo iko mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Ndugu yangu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona tena Jibrili sehemu nyingine, katika wakati wamekwenda kule akamuona katika sura zake zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Inda sidratil muntaha, hapo ndipo mahali penye sidratul muntaha, ule mti ambao ndio mwisho, ndio kikomo, hakuna mtu anaweza kuvuka katika mti huo ambao ni mti maarufu unaitwa sidra, ambao ni mkunazi. Indaha jannatul ma'wa, ukivuka hapo au hapo penye huo mti ndio kwenye pepo ambayo ni jannatul ma'wa. Kwa hiyo kwa dalili hii inaonyesha kwamba pepo iko mbinguni, kwa sababu Sidratul Muntaha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikishwa wakati alipopandishwa Mi'raji, alipoenda mbinguni na Jibril. Alipofika kule ndo akafika kwenye hiyo Sidratul Muntaha, na Sidratul Muntaha iko mbinguni. Kwa hiyo hapo ndio indaha jannatul ma'wa, hapo ndipo ilipokuwa pepo ambayo ni jannatul ma'wa. Kwa hiyo pepo iko mbinguni. Na katika Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, ambao wanachuoni wengi wametafsiri kwamba inazungumzia kwamba pepo iko mbinguni, akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni ndio kwenye riziki yenu na yale mnaoahidiwa. Na katika mambo ambayo watu wameahidiwa ni nini? Ni pepo. Kwa hiyo pepo iko mbinguni. Mahali ilipo pepo ni mbinguni na iko sehemu ya juu. Na katika hadithi pia zimethibitisha kwamba pepo iko mbinguni, na pepo ya juu kabisa ni pepo ya Firdaus, na sakafu ya pepo ya Firdaus ni arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mnapoomba pepo, idha sa'altumul janna fas'alul firdausi, idha sa'altumullaha aljanna, mtakapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo, fas'aluhu alfirdaus, muombeni pepo ya Firdaus, fa innahu wasatul janna, hiyo ndio pepo iko kati na kati, wa a'lal janna, na ndio pepo iliyokuwa iko juu, wa fawqahu arshur rahman, na hiyo pepo ya Firdausi juu yake sakafu yake ni arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minhu tafajjaru anharul janna, na katika hiyo pepo ya Firdaus ndipo inapomiminika mito, ndio inapotoka mito ya peponi, mito yote ya peponi inatoka katika pepo hiyo ya Firdaus. Kwa hiyo pepo, ndugu zangu Waislamu, iko mbinguni. Kwa hiyo mtu akikuuliza pepo iko wapi, basi wewe mjibu kwamba pepo iko mbinguni kutokana na dalili ambazo zimethibiti. Kwa hiyo pepo, kama ulivyosikia ndugu yangu Muislamu, ni kitu kilichokuwa kiko juu, manzila yake iko juu, na mahali ilipokuwepo pepo iko juu pia vile vile. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatakiwa tuamini sisi kama Waislamu kwamba pepo imeshaumbwa, yani pepo imeshatengenezwa. Sio kwamba ni mpaka watu wafe alafu Mwenyezi Mungu ndo aumbe pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaiumba pepo na imeshaandaliwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kwamba pepo imeumbwa, na kwa dalili ambazo zimethibiti kuonyesha kwamba pepo imeshaumbwa, na wanachuoni wote kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na wale wanachuoni wenye kukubalika katika maimamu wote wanne wanathibitisha kwamba pepo imeshaumbwa, yani pepo imeshatengenezwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuru pepo. Ikiwa ni kitu hakijatengenezwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaizuru.
Ikiwa hakuna, angezuru nini kama haijatengenezwa pepo? Kwa hiyo pepo imeumbwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba indaha sidratul muntaha, hiyo pepo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika kwenye sidratul muntaha, kwamba indaha jannatul ma'wa, hapo ndo kwenye pepo ambayo ni jannatul ma'wa. Kwa hiyo pepo imeshaumbwa, pepo iko tayari na inasubiri watu wake. Kwa hiyo kwa dalili hii ni kuonyesha kwamba pepo ipo na imeshaumbwa. Na Jibril alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda naye peponi, akamtembeza, akamuonyesha watu wa peponi watakuwa hivi, watakuwa hivi, yani watu ambao wataingizwa peponi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Jibrili, wakatembea katika pepo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona pepo namna gani vile ilivyo. Ndugu yangu Muislam, katika hadithi ambazo zinathibiti kwamba pepo ipo na ishaumbwa, katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Ibn Umar anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha mata, anapokufa, uridha alaihi maq'aduhu bilghadati wal ashi, huwa anaonyeshwa katika kaburi lake sehemu yake atakayoshukia usiku na mchana, anaonyeshwa. In kana min ahli aljanna, akiwa ni mtu wa watu wa peponi, fa min ahli aljanna, atakuwa ni mtu wa peponi. Anaonyeshwa kwamba unaona bwana, huku ndio sehemu utakayofikizia wewe. Kwa ikiwa ni mtu wa peponi, basi atakuwa ni mtu wa peponi. Wakati huo ameshakufa, yuko kaburini, anaonyeshwa kabisa pepo yake iko wapi. Wa in kana min ahli nnari fa min ahli nnari, na ikiwa ni mtu wa motoni, basi ataonyeshwa moto wake kwamba bwana, sasa ukitoka hapa wewe unaingizwa katika moto. Allah atuepushe na watu wa motoni. Allah atujalie ni miongoni mwa watu wa peponi. Kwa hiyo pepo iko tayari na watu washaandaliwa. Na yule mtu ambaye ni mtu wa motoni anaonyeshwa, anaambiwa hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawm alqiyama. Kwa hiyo yule mtu wa motoni naye anaambiwa huku ndio sehemu yako, subiri hapa mpaka siku watu wakifufuliwa, utakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo pepo ipo na imeshaumbwa na iko tayari na starehe zake zipo tayari, zipo zinasubiri wale watu ambao wataingizwa katika pepo hiyo. Kwa hiyo kutokana na dalili hii na zinazokuja nyingine zinathibiti kwamba pepo iko tayari. Katika hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, kutokana na hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda idha wudi'a fi qabrihi, innal abda idha wudi'a fil qabri watawalla anhu ashabuhu, yani mtu akishawekwa kwenye kaburi na watu wake wale walomzika wakiondoka, la yasma'u qar'a ni'alihim, yeye atakuwa anasikia zile nyayo za wale watu wakiondoka. Fayatihi malakani, kisha watamjia yeye malaika wawili, fayuqidanihi, na watamkalisha yule mtu, fayaqulani lahu, wataanza kumweleza, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa ukisemaje wewe kuhusu huyu mtu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtu kufa na kuingizwa katika kaburi, atajiwa na malaika wawili. Wale malaika watamkalisha. Wakati huo wale watu wanaondoka tayari, wanamwacha peke yake katika kaburi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, watamuuliza, madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa ukisemaje kuhusu huyu mtu? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasemaje kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yani maana yake kwamba je, ulimwamini ukafuata vitendo vyake, au ulikuwa ni mtu hujali, hujui kama kuna mtume ameletwa ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa amma almu'min, ama yule mtu ambaye ni mu'min, Fayaqulu ashhadu annahu abduhu wa rasuluhu, atasema mimi naamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake, yule mu'min wa kisawasawa. Kwa kutokana na duniani alivyokuwa akiishi na mambo aliyokuwa akiyafanya mema, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuwezesha kujibu yale maswali atakaulizwa na hawa malaika wawili. Na watakapomuuliza kuhusu Mtume Muhammad atawaambia ashhadu annahu abduhu wa rasuluhu, mimi nakubali na muamini kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake. Ndugu mtazamaji, hadithi hii ni hadithi moja nzito sana inayoelezea kuhusu hali ya watu watakaokuwa nayo katika makaburi yao, ambayo ndio sehemu ya kwanza ya akhira, ambayo ndio ni sehemu ya mwisho ya duniani. Kwa hiyo hapo baada ya huyu mtu kuelezea hivi, malaika watamwambia undhur ila maq'adika minan nar, angalia upande huu, uangalie upande wako wa motoni. Angalia sehemu ilikuwa umewekewa wewe ya motoni, kad abdalaka Allahu bihi maq'adan fil janna, Allah ameshakubadilishia wewe, huingii tena upande huu wa moto, sasa utaingizwa katika pepo. Kwa hiyo pepo imeshaekwa na moto umeshaekwa. Yule mtu baada ya kuwa amefaulu katika ile mitihani ya kaburini, basi malaika wale watamwambia angalia sehemu hii ya moto, utafunguliwa mlango wa motoni. Alafu atamwambia umeona hii ilikuwa ni sehemu ya motoni ulikuwa umewekewa, lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishia, amekuingiza katika pepo. Atafunguliwa sehemu ya pepo, fayarahuma jamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayarahuma jamia, na ataziona zile sehemu zote mbili, atauona moto na ataiona pepo. Lakini kwa vile ni mtu mwema, basi ile sehemu ya pepo, ile sehemu ya moto itazibwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni kuonyesha kwamba pepo ipo, imeshaumbwa na inangojea watu wake tu ili waingie katika pepo hiyo. Na hadithi hii ni hoja kuonyesha kwamba kaburini kuna neema na kuna adhabu. Hii ni kuonyesha kwamba kaburi, mtu ukishaingizwa kwenye kaburi, sio kwamba ni mahali ya mwisho. Kaburi bado msafara unaendelea kwenda kuendelea. Msafara wetu sisi mwisho wetu ni sehemu mbili, imma aljanna wa imma an-nar, imma ni pepo au ni moto. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mwisho wetu tuishie katika pepo yake ambayo ndiyo sehemu ya rehma yake, na tunamuomba Allah atupe rehma zake atuingize katika pepo yake. Ndugu zangu watazamaji, kuonyesha kwamba pepo ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alizungumzia kuhusu pepo na moto. Na katika kuizungumzia kwenyewe ni katika hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim, imepokewa na Aisha radhiallahu anha, anasema khasafati shamsu fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani jua lilipatwa katika mwezi, katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jua lilishikwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaielezea ile hadithi Bibi Aisha radhiallahu anha, mwisho wake akasema thumma qama fakhataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasimama akahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faathna ala Allahi bima huwa ahluhu, akamsifu Mola wake kwa yale ambayo yanastahiki kumsifu. Thumma qala, kisha akasema inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani min ayati llahi, ni aya mbili, ni dalili mbili katika dalili za kuonyesha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni alama mbili zinazoonyesha katika kuwepo kwa Allah, yani kuwepo kwa jua na kuwepo kwa mwezi ni alama kuonyesha kwamba Allah yupo. La yakhsifani limauti ahadin wala lihayatihi. Ukishikwa mwezi au likishikwa jua haionyeshi dalili kwamba kuna mtu atazaliwa au kuna mtu atakufa. Si dalili ya kufa kwa mtu wala si dalili ya kuzaliwa kwa mtu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoiendeleza hadithi hii ambayo ni hadithi imepokewa na Aisha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raaitu fi maqami, nimeona katika sehemu hii nilosimama mimi, kulla shay'in wu'idtum, nimeona kila kitu kile ambacho nyinyi mmeandaliwa. Hatta laqad raaituni, mpaka mimi nimejiona, akhidhun qitfan min aljanna, nimeshika sehemu ya mti katika pepo. Hina raaitumuni uqaddimu, wakati mliponiona mimi nimesogea mbele. Walaqad raaitu jahannam, na nimeuona moto, yahtimu ba'dhuha ba'dhan, nimeuona moto unawaka wenyewe, unaunguza, unajiunguza wenyewe kwa wenyewe. Hina raaitumuni taakhartu, mliponiona mimi nimerudi nyuma, basi niliuona moto, ndio maana nikarudi nyuma. Ndugu zangu watazamaji, dalili hii ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba katika sehemu ile alohutubia aliiona pepo mpaka akagusa katika matunda ya peponi. Yani alisogea akagusa matunda ya peponi. Na maswahaba walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasogea mbele, mara wakamuona anarudi nyuma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, pale mliponiona mimi nimesogea mbele kidogo, nilikuwa nimegusa tunda katika matunda ya peponi. Na pale mlivyoniona nimerudi nyuma, niliuona moto unawaka, moto unaungua wenyewe kwa wenyewe, unajiunguza wenyewe kwa wenyewe, basi nikaogopa nikarudi nyuma. Sehemu ile alosimama Mtume na ni katika msikiti wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam, basi akaona moto na akaona pepo, kuonyesha dalili kwamba pepo tayari imeshaumbwa, pepo iko tayari, si kitu ambacho kitakuja baadaye. Kwa hiyo dalili kuonyesha kwamba pepo ipo ni dalili nyingi sana. Zimethibiti dalili kutoka hadithi, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani tukufu kwamba pepo na moto tayari vimeshaumbwa. Na hiyo ndio akida sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba pepo na moto vimeumbwa, sio kwamba ni vitu vitaumbwa, tayari viko tayari, imeshatengenezwa pepo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona. Na kama ilivyothibiti kwamba mtu anapowekwa kwenye kaburi atauona moto wake na ataiona pepo yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari, hadithi imepokewa na Asma binti Abi Bakar ani Nabii sallallahu alaihi wasallam fi salati al-kusuf, katika sala ya kusuf, kad danat minni aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imesogezwa kwangu mimi au imesogea kwangu mimi pepo, hata lau ijtaratu alaiha lajitukum biqitafin min qitafiha, lau ningesogea kidogo ningewajia na kimti cha peponi. Wadanat minni naru, na umesogezwa kwangu mimi moto, na umesogezwa kwangu mimi moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umesogezwa kwangu mimi moto. Qultu, nikasema, aya rabbi, e Mola wangu, wa ana ma'ahum, na mimi niko pamoja nao. Fa idha mra'atun hasibtu annahu qala takhidhishuha hirratun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza habari za motoni, akasema Je, huu moto umeandaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikamuona mwanamke katika wanawake wa motoni anaparuliwa na paka, ambaye paka yule Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alimfungia katika nyumba na hakumwachia ale chakula mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anathibitisha kwamba kuna watu wataingizwa motoni kwa madhambi ya kila aina, na miongoni mwao ni kutokuwafanyia uadilifu wanyama wao. Asema nikamuona mwanamke ambaye mwanamke huyo ameingizwa motoni, anaadhibiwa kwa sababu ya paka alimfunga mpaka yule paka akafa, hakumpa chakula. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kutokana na hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba moto upo na watu wake wataingia katika pepo, katika moto, na pepo pia vile vile ipo, na ni vitu ambavyo vimeshaumbwa, havihitaji kuja kuumbwa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha katika hadithi hii kwamba ameletewa moto umemkaribia na pepo imemkaribia, na akaona mwanamke kwamba anaadhibiwa katika moto kwa sababu ya paka. Paka yule amemfunga mpaka akafa kwa sababu hakumfanyia wema wa kumpa chakula wala hakumwachia kwenda kutafuta chakula mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, hii ndio hali ya moto na pepo, kwamba viko tayari, vimeshaumbwa na vinahitaji watu. Pepo itajaa na moto utajaa, na ni viumbe vimeshatengenezwa tangu hapo mwanzo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaiumba pepo na moto. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto, na atujalie ni miongoni mwa watu wa peponi, na atujalie ni wale ambao wataingia peponi kwa rehema zake. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.